Vipi bosi, mbona usiku kama umetoka nje hapa? Ndani kuna tatizo?
Ni heri ya huku nje, kunaweza kukawa na amani kuliko huko ndani kwangu.
Bosi, unamaanisha nini kusema heri ya huku nje kuliko kule ndani? Nje huku kuna mbu, kuna baridi kali. Mi naona ndani ni bora kuliko hata hapa nje.
Huna unaolifahamu Kunambi. Bora ya huku nje ambapo utaliwa na mbu, utapigwa na baridi, lakini ukawa na amani kuliko ndani kwangu kuna moto unaowaka.
Bosi, una maana gani kusema moto unayowaka ndani katika moyo?
Kunambi, hivi unaelewa nini kuhusu swala zima la mahusiano?
Mahusiano najua yanaumiza sana, ila nishakuaga na mwanamke wangu ni zamani kijijini kwetu. Nikakuwa na mahusiano na mtoto wa mjumbe wa kijiji, lakini ndio yeye alionifanya nikawa nalia kila muda na kila wakati, kwa sababu ule upendo ambao aliuonyesha kwangu ulikuja ukafa ghafla tu, na kile kitabu kilichokianzisha cha mapenzi mimi na yeye kilikuja kilipotea bila sababu, na sijui kosa langu ni lipi. Ndio hivyo tu kilichofanya nikaachana na mwanamke wangu.
Hiyo ni kwa upande wako, lakini kila mmoja ana jinsi anavyoelewa kuhusu swala zima la mahusiano. Na je, ulishawahi kuoa?
Hapana, sijawahi kuoa madam.
Na unaelewa nini kuhusu swala zima la ndoa?
Inaumiza, inaumiza, inaumiza sana. Mimi naelewa kuwa mapenzi ni siri baina ya watu wawili, kupendana na kuvumiliana pia. Hiyo ndiyo maana halisi ya upendo. Mwanamke wangu ashawahi kuniambia hivyo. Mara nyingi ashawahi kuniambia kuwa hapendi kuniona nikiwa mbali na yeye, hapendi kuona machozi yangu, na hapendi kuniona nikiwa nimeumia.
Kunambi.
Na boss.
Kwenye ndoa yangu kuna moto. Kunambi, siku mwema.
Naona kama ndoto kile nachokiona. Na silisema mpaka kifo hatutoachana.
Kunambi.
Na bosi tajiri na
Ulishawahi kuoa?
Hapana, sijawahi kuoa mimi. Toka nimezaliwa mpaka nafika umri huu sijawahi kusubutu kuigusa ndoa.
Unafahamu uchungu wa mwanamke?
Hapana.
Mwanamke anauma, mwanamke anauma. Hivi ulishawahi kuona wapi kuku wawili wakalalia yai moja kwa wakati mmoja?
Hapana, sijawahi kuona kuku wawili wakilalia yai moja kwa wakati mmoja.
Sasa leo kinafanyika hapa kwangu, kesho kitafanyika nje ya hapa. Watu wabaya, watu wabaya. Ninachokusihi kijana wangu, kama una tabia ya kutoka na wanawake wa watu huko mtaani, mwanamke anauma, mwanamke anauma. Sonki sonki prefer ya Bafainet watakuua.
Naona kama ndoto kile nachokiona. Na silisema mpaka kifo hatutoachana.
Mama Sada, kwa maana hiyo umeamua kunidhalilisha, si ndio? Usiku wa manane kama huu ulikuwa unafanyaje pale na mlinzi? Ina maana siri zetu za ndani unazitoa nje, si ndio? Hivi unafahamu nini maana ya ndoa? Ndoa ni siri baina ya mume pamoja na mke. Alafu wewe ulikuwa umetoka nje kwenda kusambaza siri zetu.
Hivi unajua maana ya ndoa wewe?
Yeah.
Unajua maana ya siri za ndoa wewe? Eh? Ikiwa sisi ni wanandoa, mpaka nikushikie kisu ndo unipe haki yangu ya ndoa? Eh? Tena hapo hapo na kisu juu ukagoma na kutoa, ulitegemea nifanye nini? Eh?
Kunambi. Kunambi. Mbona hujaja bedroom kwangu kulala? Na wewe tumeshaongea.
Embo wewe, naomba usinichanganye bwana. Sawa, naomba uniache kabisa yani. Sipo sawa. Nitakuvuruga wewe. Yaani nakwambia hivi niache. Niache kabisa. Hii mwanamke gani sio muelewa wewe? Mimi nipo sehemu yangu ya kazi, sawa? Ukaendelea na ujinga ujinga wako nitakuja ukanyage. Umeona haya mabuti haya? Nitakupiga mashuti kama ninavyopiga mpira au kama ninavyopiga mwizi. Wewe ndani ndio sehemu yako ya kazi. Na hapa getini mimi ndio sehemu yangu ya kazi. Mapenzi yasikuendeshe. Usijisahau. Niache. Nakwambia tena niache. Nishachanganyikiwa. Niache. Haya.
Lakini unavyonifanyia sio fair kabisa. Yaani sio fair kabisa. Yaani ni mmoja wapo ni unyanyasaji na pia yani
Mke wangu, hivi unajua jinsi gani ninavyokupenda? Mimi naona tu ni mapito tu, na haujui kipindi hiki napitia katika kitu gani, kipindi hiki napitia katika njia gani.
Sikia nikwambie mume wangu. Mimi ni mwanamke na nina hisia. Hivyo unajua mpaka sasa hivi nipo katika hali gani? Au mpaka siku usikie kwamba nimebaka mbwa huko barabarani?
Please mke wangu, naomba unielewe. Usisubutu kufanya chochote kile, iwe na mlinzi au na mtu mwingine. Nakuhakikishia ipo tu siku mambo yatakaa sawa.
Ni sawa. Nafahamu kama unanipenda. Lakini kama utashindwa kunifurahisha hapa mchezoni baba, kaa ukijua yajayo yanafurahisha. Utakuwa umenielewa nadhani. Tena usiendelee sana kuanza kuongea ongea.
Mahusiano, mahusiano
Nisikilize wewe. Kama wewe chizi, mimi ndo tayari nishachanganyikiwa. Si unanielewa?
yanaweza.
Na njama zako zote mimi nishazijua. Nishazijua. Kama lengo lako wewe uje unifukuzishe kazi mimi hapa nishajua. Na kazi sifukuziki. Leo tunatoka kabisa huko ndani wanifuatilia Kunambi, kwa nini hujaja chumbani kwangu tulale wote? He? Una akili timamu wewe? Hauna akili timamu? Hizo njama zako na ujinga ujinga mimi kabisa sitaki kusikia. Ukitaka nikuonyeshe uchizi na utaila, ule wako uendelee na tabia yako. Toka mwanzo nishakwambia mimi na kama vitu achane, niache. Usinifuatilie fuatilie kwenye maisha yangu. Kwa nini king'ang'anizi wewe mwanamke? Kwa nini king'ang'anizi sasa? Wewe nenda chumbani kwako, niache mimi hapa getini. Haina haja mimi kuja kulala chumbani. Mbona unaniforce jamani? Mapenzi hayafosiwi, niache jamani. Niking'atwa na mbu ni mimi. Nikinyeshewa na mvua ni mimi. Nikipiga baridi ni mimi, ndo kazi niliyochagua. Usijifanye unipenda penda sana wewe. Unanipenda kuliko wazazi wangu nilioacha kijijini. Niache.
Bani mana.
Yanaweza yakakupa furaha, yanaweza kakunyima amani, nitatamani hata kufa kwa binadamu tena una thamani. Umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea, sira yako mwame Mungu. Umebeba mengi maumivu, hakuna wa kukutetea, furaha yako mwame Mungu. Niambie wenda siku.
Habari za asubuhi Kunambi.
Salama bosi. Vipi uko ndani umeamkaje?
Salama, naona uko busy kumwagilizia maua.
Bosi, unajua ndio kazi yangu, lazima nimwagilie maua. Hata watu wakipita waone kuna kijana kweli anafanya kazi.
Ni kweli, maana yanaonekana mashallah, yana mvuto. Unajitahidi.
Asante bosi.
Sasa kuna jambo kidogo nilikuwa nataka nikwambie. Sasa hivi chochote kile ambacho utakuwa unahitaji, hata kama iwe kwenye pesa, usisite kuja kuniambia. Nifuate mwenyewe indirect. Sawa?
Sawa bosi.
Nifuate mwenyewe, nitajua kwamba nifanye vipi. Na jambo lingine tena, hilo ndo ambalo uwe nalo makini zaidi. Sitaki ukaribu kati yako wewe na mabinti zangu.
Sawa bosi.
Unanielewa?
Nimekuelewa.
Hata huyu dada wa kazi sitaki kabisa uwe naye na mazoea yoyote yale.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Umenielewa? Sawa, mimi natoka baadaye.
Sawa, safari njema.
Yanaweza yakakupa furaha, yanaweza yakakunyima amani, nitatamani hata kufa kwa binadamu tena una thamani.
Ulikuwa unaongea nini na mama yangu? Yaani nini nakuuliza, ulikuwa unaongea nini na mama yangu?
Yaani alikuja hapa akaanza kuniambia kuwa namwagilia maua vizuri, naendelea kuyamwagilia hivi hivi kwa sababu maua kila siku yanazidi kunawiri. Alafu na kitu kingine akaniambia hivi, nikiwa namwagilia maua niende kumlinda dada wa kazi kule, asije akawekea sumu nyinyi watoto wa bosi mkafa. Kwa mimi ni mlinzi, kwa hiyo nimlinde na dada wa kazi, jambo basi ikatokea juu yenu. Ndio hicho tulichoniambia bosi.
Utawezaje kufanya kazi yani ukawatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja? Unawezaje kufanya hivyo? Yaani ulinde getini na ukamchunguza baada ya kazi humo ndani, wewe utaweza?
Sasa bosi, mimi kuna kosa gani ambalo nishakulifanya mbele yako jamani? Kwa sababu kila siku nikutana na wewe, wewe unapenda kunishautia tu, kunigombeza, kunifokea, muda mwingine mpaka unanitukana. Hem, niambie basi kosa gani nishakulifanya? Kwa sababu mimi na wewe, yani hatujai hata siku moja tukakaa tukaongea kwa amani, sauti ya chini, kila siku nikuta unanifokea, mara unisonye, mara unimwagie maji. Kosa gani nilifanya kwako jamani? Yaani humu ndani ndio maana unanifanya mtoto tu mimi nakonda jamani, nakosa mwili kwa ajili ya siku naongea, mimi ni binadamu sio mbuzi mimi. Yaani mimi kosa gani? Yaani kuongea na bosi tu kunipa kazi ya kumwagilia na kumlinda dada kazi, ulinzi juu yenu. Nimekosea nini sasa? Ona mtoto wa watu, ona huu mwili huu.
Unenepi kwa sababu hutaki kusikiliza ile ninayokuambia. Utanenepa saa ngapi? Basi unakula wewe, kinachofanya usinenepe nini? Kwanza unanenepaje afu mtoto wa bosi hajanenepa? Sikiliza nikwambie. Kwanza nishakwambia sikupendi. Niongee neno mara ngapi? Yaani nikikuona nakuchukia, sipendi kukuona. Wewe vipi wewe? Bado unaendelea kunitazama eh? Pumbavu wewe.
Oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh baba, mambo sasa.
Uba.
Abe bosi.
Nadhani unafahamu jinsi gani ninavyokupenda. Lakini vile vile na mke wangu pia bado nampenda. Ningependa kukupa kazi moja.
Kazi gani bosi?
Hebu jaribu kufuatilia kati ya mke wangu pamoja na Kunambi.
Kunambi?
Nimeshaona mara kadhaa wakiwa pamoja. Sasa kuna siku mke wangu kaotoka chumbani usiku, nimemkuta nje getini wakiongea na Kunambi. Kwa hiyo jitahidi kuangalia, jitahidi kuwafuatilia, ujue kuna nini kati yao.
Sawa, lakini nikishafuatilia nikajua kama kweli anatoka na Kunambi, utanipea kitu gani?
Nisikilize. Endapo kama utafuatilia na utagundua kuwa iko sawa au ana mahusiano yoyote, mimi nakuahidi, kwanza Kunambi nitamfukuza kazi, na pia mke wangu pia nitamwacha, afu na wewe ndio utakuwa mama wa mjengo hapa.
Basi sawa, hakuna shida. Nitafanya kadri la uwezo wangu.
Endapo kama utafanya hiyo kazi, mimi nakuaminisha kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Sawa eh?
Kama ni hilo tu, au yameisha, nitafanya kadri la uwezo wangu.